And a woman ambao wanaamka very early in the morning, and I'll tell you what the future is calling for. Inawaita. Nionyeshe tu watu ambao wameamka asubuhi. Ni chemsha bongo hii. Usijisumbue neno lolote. Wakati ambapo unaamka asubuhi, kitu cha kwanza unaanza kujisumbua kwa maneno. Yaani mahali uliachia jana hapo ndo unaanzia sasa. Unaangalia instead of just going before God, unaambia Mungu asante for the day. Nionyeshe mwanariadha ambaye analala hadi saa hii bado analala. Na anasema anataka kwenda Olympic. Bwana, ataionea view sasa. Ataionea tu wengine wakikimbia. Yeah. Hata discipline ya maisha iko namna hiyo. Every time you wake up in the morning, very early in the morning, you are commanding the day. Yeah. Hata Musa mwenyewe aliambiwa bwana, tangulia pale Nile. Wale watu wasikimbie kupate na, wakatangulia Nile kwa sababu walikuwa wanaenda pale kutoa nguvu zao. Wewe watangulia alafu uone. When you are going to face Pharaoh. Waking up very early in the morning is very very important kwa mtu yote, jana awe mtoto. Mimi huwa siamushwi na tina sijui ati na nimeseti alarm niamshe. No, no. Vitu vinaniamsha kwa kichwa ni vikubwa sana ambavyo vinahitaji pesa mingi sana. So niambia mtu bwana, nimeamka saa 8, mtu anakuambia kwani ulilala saa ngapi? We speak, we sleep late, we wake up very early in the morning. Kwa sababu kuna vitu vinatuambia amka, fikiria. You have to put things in order. Usijisumbue kwa neno lolote. Na hata kama una mahali pa kwenda, si unaamka tu hata unaambia Mungu asante. That's why I was saying that in Nigeria everyone is amesoma. PhD watu wanabeba na wanaenda kuact. Wana act zile ma problem na wanaziona kwenye jamii yao. Kwa sababu na unaona wengine wanalazimisha uingie kwenye jeshi. And that's why you will find even Nigerians in different areas. Wa Nigeria wameharibia watu CV kule nje, hata Marekani, hata wapi, kwa sababu wanaingia pale in doves. Wamekuja wamesoma, wako na uwezo mkubwa na wanatafuta kazi. Watauza hata paka peremende kwa barabara. They kufika mahali ambapo wanataka kufika. Hata kama ni kuja kuoa wasichana wenyu wataoa. Na wafunze biashara ambayo wanataka, hata kama ni biashara mbaya. Watawafunza. They are moving. Chukua ni nchi ambayo in Africa wamejaa. Watakuja tu watanunua hiyo shamba yako hiyo ambayo unasema mimi nitakuja kuzikwa kwa hiyo shamba. Watakuja kununua hiyo shamba na wataweka pale gorofa. People are moving, people are migrating, people are thinking. People are moving out kuona kwamba wanabadilisha ukoo wao, wanabadilisha jamii yao, wana leave a legacy. And sometimes when I speak this, sometimes huwa najiangalia pia mimi ni kitu gani ambacho ninafanya. Ni vitu vipi? Unajua, si ati nakufundisha mimi ni wakati ambapo mimi nimezuba. Yeah. You look on the battles that God has given you, umeweza kupiga hizo battles. Unaangalia nyuma unasema kwamba kama Mungu amenisaidia kuua ile giant, hii yenye iko mbele itanishinda namna gani? Itanishinda namna gani? Yeah. Itanishinda aje? Mazuri sana. Vijana ambao mnainuka. Masomo mazuri. Mimi ni mmoja ambaye napenda masomo. Napenda masomo, napenda sana kupata ufahamu. Na nazidi kutafuta huo ufahamu. Si ati nimechoka kutafuta kwa sababu I'm prepared tomorrow. I want to be wakati ambapo ile biography inapigwa nasema kwamba he is a wale vijana ambao wanafahamu kile ambayo inaitwa chat, inaitwa hii ni chat what, chat GPT. Chat GPT. Those people like to chat and this is, ukienda kwenye chat GPT itakueleza who is Cantona Joseph. Yeah. Yeah. And I'm still growing. I'm not yet done. I'm still growing. Because when the chat GPT said that Cantona Joseph is a multifaceted Kenyan professional with over two decades of experience in media communication and motivation speaking. It's not that the chat GPT is lying. No. I am living what I was created to do. When they say that Cantona Joseph is a multifaceted Kenyan professional with over 2 decades, that's 20 years and above of experience in media communication and motivational speaking. They are what my life is all about. That life is all about. Kwa sababu wamenifuatilia wakati ambapo nimeanza mambo ya wanahabari. Wamenifuatilia, yani ChatGPT wanaona vitu ambavyo navifanya. So they conclude that it's a multifaceted Kenyan professional with over 2 decades of experience in media. What legacy? I have always said that a progressive person learns from the past. We should learn from our past. The mistakes that our uncles did, our aunties did, the mistakes that our parents did, our grandfathers and those people who went before us, they did. We have a progressive person learns from the past. We have to learn from the past. We have to learn from our history. But we are not supposed to live in our history. We are living the present time. But we are not going to accommodate what we are living in. Mimi siwezi angalia nikasema niliachieve jana, sasa nianze kusema nakaa hapo nikingoja jana. Nachunga kabisa jana. Jana yangu hii, wacha nichunge kwa sababu ninaishi leo. Nichunge kabisa hata mtu mwingine asichukue. Mimi hupenda kusema hata nikisanya vitu duniani mzima na watu wachukue, mimi hainiumizi kichwa. Kwani nitaenda nazo? I cannot accommodate my present time. But I have to leave a mark. I cannot accommodate my present time. So hii quote imenibeba sana miaka mingi sana. A progressive person learns from the past, he cannot live there. Live in the present, he cannot accommodate. Anticipate the future. Unakaa kama sungura, inalala kama inaangalia, ina anticipate the future. And you are proactive and you are moving toward that God. Hawezi sema sasa mimi nakaa tunasubiria, nilienda kanisa nikaomba, sasa mimi nasubiria tu. Mimi nimesoma, niko na madigrii. Wacha nikae tu nisubirie sasa itakuja kazi, itakuja kwa mlango. Ya watu ambapo wanaamka wakifikiria, wakipiga mahesabu 1 2 1 2, wakipiga mahesabu na wacheka. Wengine wako na madigrii, wanauza nguo, wanatembea, wanauza mahindi kwa barabara, wanatengea, wanasukuma kakitu wakisonga mbele. Alafu ukiwaona unasema uko na watu ni kama watu wapumbavu sana. Kubwa. Kuna vitu ambavyo unavisukuma. Yaani ukiamka hivi unasema kwamba niko marathon. Wacha nikwambie marathon inashindwa wakati ambapo mtu anafanya mazoezi kwa high altitudes. Akienda kwenye marathon kukimbia, mtu anashangaa huyu mtu alimeza nini? Kwa sababu some of the problems ambazo naziandika sasa hivi kupolish na kuweza kukuletea, nilizifikiria way back. Kama quote yangu ni kama miaka sijui ngapi huko nikiwa primary. Quote ambayo niliandika kwenye karatasi tu, hiyo quote imenibeba. Sasa siku hizi hata huwa siisomi karatasi, iko kwa kichwa. A progressive person learns from the past, does not live there. Live in the present does not accommodate. Anticipate the future does not wait. Is proactive and goes for it. Ni kama wimbo ya taifa. Kwa sababu ni kitu ambacho kimenibeba tangu nikiwa huko mtoto wa shule ya msingi. Hiyo quote haijainitoa kwa kichwa. Kuna vitu siwezi letewa kwa meza kama vile wanaserve mtu chakula. Lazima nigangane, nipambane. Lazima nikuwe mpambanaji. So frequencies zitakuja. There are people who are waiting for us kwa frequency. Zitakuja. Ziko kwa barabara zinakuja. Sasa hapo wanasema na hii imetokezea wapi hii station? We are here now preparing. We are in a marathon. Tunakimbia, tunafanya tizi. Yeah. Wanashukuru Mungu awasaidie sana. Kuna watu ambao watatupokea mara ya kwanza kwenye FM. Watasema tuna kitu ambacho kiko mahali. Sasa tuko hapa tunakimbia. Yeah. Tunakimbia, tunafanya warm up, warm up. Tunapiga jaramba. Sasa tukatae kupiga jaramba tulale. Alafu nafikiria vitakuja. Chemsha Bongo ambaye anazungumza hivi, na anazungumza kwa sababu vijana wengi ndio mmeingia shule mmesoma. Lakini vitu havitakuja kwa meza kama umekaa. Na ndio maana watu wengi wameshikwa na msongo wa mawazo na vitu ambavyo unaweza kuepuka.
Badilisha vitu au hali zinazokusababishia msongo wa mawazo. Amua kuendana na mazingira. Yeah? Amua kuendana na mazingira. Yeah? Amua kuendana na mazingira. Nakumbuka wakati fulani nikiwa bado nasoma shule, nilikuwa nakuja hapa katika jiji la Nairobi na unapatiwa ndio at least upate ka kitu. Kuna kampuni wanatembeza utensils. Yeah. Kwa sasa mimi nilikuwa natembeza kwenye ofisi hizi za serikali. Utensils natembeza hapo, vijiko nini hapo, uma nini hapo, masahani, vikombe kwa ofisi ya serikali. Na hii kunizuia kuweza kuingia kwenye ofisi pia kuweza kufanya internship kwenye Vice President Press Service. People think that things are just unaokota tu. No. Are you creating rapport unapoingia mahali? Yeah? Asante sana Wasilwa. Kuna mengi sana. Mungu ametusaidia sana Wasilwa. Yeah. Mungu ametusaidia sana Wasilwa. Wakati mwingine unaweza enda pale wewe kama unafanya kazi ambayo unaona kwamba ni kazi ya upumbavu sana, bali inakufungulia milango. You know, you talk to people, you gain experience. Sometimes unaweza enda na barabara fulani na hapo ndo unakaa. Unafanya internship, unashangaa how did you make? Do you have a person there amekuconduct? There are things that God does. And even now there are those God is opening through this broadcast. Mungu anafungua tu milango mahali. Kuna president mahali anasema bana, I need to talk to that guy, akuja ongelesha vijana. Kwa sababu vijana wengi wanafikiria kwamba opportunities zinakuja kwa kukaa tu. Wengine wamenunua makaratasi wako nayo. Mtu akiambia fungua kompyuta anashindwa kufungua. Battles haishindwi ukiwa kwa nyumba, inashindwa kwa battleground. Hapo ndio unaonyesha kwamba Mungu ako na wewe. Sasa bana, mimi ninaweza piga Goliath na wakati ambapo umejifungia kwa nyumba. Amua kuendana na mazingira. Tumia tu mazingira yako. Wacha kusema unataka kuvaa magwanda sijui ya nani ya jeshi. Wewe tumia tu hiyo mawe zako tu hizo vile umezoea tu kutumia. Tumia hiyo mawe zako. Wacha kukaa na unaanza kufikiria mingi mingi, hapana. Tumia mawe zako. Lakini ukuwe una improve. Yeah. Usikwame tu hapo sasa bana mimi nimezoea, hapana. Kuna time inabidi unabadilisha pia, unapiga pambo unakaa vizuri. Kukabiliana na hali halisi. Unakabiliana na hali. Labda nimalizie kwa kusema hivi, kukabiliana na hali halisi. Kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo. Fikiri kwa mfano umepoteza mtu wako wa karibu uliyekuwa unampenda sana. Hawezi kurudi tena. Hata ungeamua kiasi kipi, hata ungelia muda mrefu kiasi kipi, harudi. Sasa mimi nilie, hata nilie ndoo 20, pipa 200, ati mama yangu arudi kwa huu nilikuwa namzoea napiga story naye. Hata nitoke makamasi, hata nipige nduru, nipande juu ya gorofa juu nipige nduru. Kuna vitu ambavyo unakubaliana. Yeah. In fact watakuona wewe ni mjinga namna gani. Lazima ukubaliane na hali. Namna nzuri ya kukabiliana na hali hiyo ni kukabiliana na ukweli kwamba unamshukuru Mungu kwa muda ambao ulikuwa naye na kisha kufungua ukurasa mpya. You thank God for the moment that we may, for his, for, acha nizungumzie mimi. Nimshukuru Mungu kwa muda ambao nilikaa na mama yangu mzazi na aliyonifunza. Sasa aliyonifunza ninaya take to the next level kwa sababu yeye alinifunza tukiwa wawili, mimi nitafunza dunia. Na nitakuwa namsaidia mtu mahali kwamba sio mwisho. Mama akienda haimaanishi kwamba hatutapika chakula tukule. Tunazidi kukula. Na alitoka. Ni ile tu flavor yake ya kupika ndio sasa hatuna. Lakini alitufunza vile tunaweza pika. Unayempenda alafu unakuja kujua tayari ameshafunga ndoa na mtu mwingine. Cha zaidi ni kukubaliana na hali halisi na kuanza maisha mengine. You start again. You start again. Huko wamekufukuza. Wamekaa wamechora wamekufukuza. Sasa urudi pale unasema sasa nimekuja hata mke wangu aje kula, sasa itakuwa you move on bwana. Waje kufukuza kazi, waje wasikie umefungua kampuni. Waje wasikie kwamba kuna kitu umekifanya. Who are they?
They don't control what God has destined for your life. In fact, kumpiga chura teke ni kumsaidia mwendo. Kwa sababu ushafukuzwa kazi, kuna kitu unabadilisha pale cha ziada. Unakubaliana na hali halisi na kuanza maisha mengine. Wako wengi wanaosubiri kupendwa. Wapo wengi pamoja na kuumizwa bado wana upendo wa dhati. Usihitimishe kama wote wamekulagai. Yaani mtu anakulagai tu, unashikwa na msongo wa mawazo. Unajifungia ndani, hata uogi, hakuna kitu unasongesha, hata kuota jua sasa ni shida, umejificha. Anyway, hiyo nilikuwa chemsha bongo. Ni kama hata ni kama ni bao pia. Najua wakati mwingine, wakati ambapo Mungu ananipatia message. Sasa, God.